Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali fitana kaqit'i al-layli mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'ardhin min ad-dunya. Mawani' tuhjibuka 'anillahi wal hidayah. Maudhui ya khutba yetu ya leo itahusiana na vizuizi ambayo vinakuzuia wewe na mimi tusiweze kuongoka na tusiwe na msimamo katika hii dini, na zinatufanya sisi tuwe mbali na Mola wetu. Uongofu ulionaye wewe na mimi ndo rasilimali yako, tikiti yako ya kuingia peponi ni uongofu ambaye tumezichagua sisi, ambaye hao wasiokuwa Waislamu wanaitwa makafiri kwa sababu wamekataa uongofu. Mimi na wewe, hii ni nafasi yetu ya dhahabu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambaye vinatuzuia tusiweze kuifikia hiyo uongofu. Ndio unaona mara 17 katika swala za faradhi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, e Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyooka. Na hii njia iliyonyooka wanakubaliana wanazuoni haipatikani ila ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wametafsiri hidaya, uongofu, tafsiri mbili. Wakasema kwamba kuna alhidayatu alirshad, addilalatu walirshad, walhidayatu tawfiq walqulub. Kuna uongofu ya mtu kumuongoza mtu,